Mtazamaji wa TBC1 unaendelea kutazama taarifa habari. Na wadau wa sekta ya ardhi nchini wameaswa kushirikiana na serikali ili kupatikana hati za kutosha za umiliki wa jengo kwa wananchi ili kuleta maendeleo.
Akizungumza jijini Dar es Salaam katika ufunguzi wa warsha ya uelewa wa haki na matumizi ya sheria ya umiliki wa sehemu ya jengo, Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi amesema hadi sasa kuna hati 950 pekee zilizosajiliwa tangu kupitishwa kwa sheria namba 16 ya umiliki wa sehemu ya jengo, ambapo idadi hiyo ni ndogo ikilinganishwa na malengo ya kupitishwa sheria hiyo. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Harriet Shija.
Ufunguzi wa warsha ya uelewa wa haki na matumizi ya sheria namba 16 ya umiliki wa sehemu ya jengo iliyoandaliwa na Wizara ya Ardhi ili kutoa elimu kuhusu sheria hiyo. Akifungua warsha hiyo, Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi amesema elimu zaidi inapaswa kutolewa kwa wananchi ili kupata uelewa zaidi kuhusu sheria hiyo.
Hata hivyo, ninao wasiwasi kwamba huenda nilivyowasikia hapa wadau wengi mnatoka Dar es Salaam, ingawa benki za biashara mna mitandao mpaka mikoani, benki chache, lakini wengi niliwaona hapa ni wa Dar es Salaam, na hata wawakilishi wa manispaa nimeona ni Kinondoni. Maanake jambo hili halieleweki hata ndani ya serikali, kwenye manispaa na watumishi wengine wa serikali ambao wanahusika katika utoaji wa vibali mbalimbali. Pengine sasa TMRC, Benki Kuu na wizara yangu na wadau wote ambao mmehusika kutayarisha hii, mnithibitishie namna gani mtashiriki katika kuhakikisha kwamba jambo hili linatekelezwa nchi nzima.
Pia Waziri Lukuvi amesisitiza kuwa hati za kimila zinatambuliwa na serikali na hivyo kuhimiza mabenki kutoa mikopo kwa wananchi kupitia hati hizo. Kwa upande wao, baadhi ya washiriki wa warsha hiyo wameelezea changamoto zinazokwamisha utekelezaji wa sheria hiyo.
Lakini changamoto kubwa ni pamoja na wadau ambao walipaswa kununua nyumba hizi chini ya mfumo huu wa umiliki wa hati pacha kuelewa manufaa ya sheria hii na umuhimu na thamani ya hati ambazo zinatolewa chini ya sheria hii. Na niseme tu kwamba sheria hii ni sheria ambayo ingeweza ikasaidia wananchi wengi zaidi kuweza kumiliki makazi bora, kwa sababu mtu anayemiliki hati chini ya sheria hii ya Unit Titles Act au umiliki wa hati pacha ana haki sawasawa na thamani ya umiliki wake ni sawasawa na mtu anayemiliki hati kwenye viwanja tulivyovizoea.
Kikubwa kilichochangia kuonekana ni hati chache sana zilizotolewa ni kukosekana kwa uelewa mpana wa taratibu zilizoainishwa katika sheria. Kwa hiyo kama wizara tumekusudia pamoja na wadau wote kwamba uelewa mpana unajengwa kwa wadau ambao ni manispaa na halmashauri zote ambao zinatakiwa zitekeleze matakwa ya kisheria, waendelezaji wa hayo majengo kwa kiasi kikubwa, pamoja na taasisi za fedha ambao zinawezesha pia upatikanaji wa taratibu.
Sheria namba 16 ya umiliki wa sehemu ya jengo ilipitishwa mwezi Disemba mwaka 2008 chini ya hati ya dharura, ambapo hadi sasa hati 950 zimesajiliwa kutoka mikoa ya Dar es Salaam, Morogoro na Arusha. Harriet Shija, TBC, Dar es Salaam.